Katika kijiji kimoja kinachoongozwa na wazee, basi kukatokea mwanadada mmoja anaitwa Mvera na kukiokoa kijiji. Takribani miaka 15 kijiji kinateseka, kila mwaka kinapeleka watu nchi za nje, lakini hao watu basi hawana mazungumzo na wazazi wao. Basi Mvera alikuwa amechaguliwa katika chuo University of Nairobi, hivyo yeye lengo lake ni kwenda ng'ambo. Hivyo alitamani sana kwenda ng'ambo kwenda kumtafuta mamake. Yapata miaka 15 kwamba mama yake yupo ng'ambo, lakini hajafanikiwa kumuona. Hivyo basi leo anaanzisha safari kwenda ng'ambo kwa ajili ya kwenda kuonana na mamake, na story inaanza hivi. Katika kijiji kimoja ambacho mzee pamoja na viongozi walikuwa wakisafirisha toto kwenda kujitafutia maisha za nje, lakini basi Mvera alipofika katika kijiji hiki kuweza kuona jina lake, na alishangaa sana, akawa anamuuliza rafiki yake, hivi hawa wametumia njia gani kusajili haya majina? Yali kwamba mwenyewe nimejiandikisha lakini jina langu halipo. Lakini basi rafiki yake anaitwa Saumu akawa anamwambia kwamba basi leo mzee wa kijiji, ambapo kulikuwa na majina kadhaa pia ya waliochaguliwa kwenda ng'ambo, hivyo aliitisha kikao kwa ajili ya kuwapa barua na kuwaaga waelekee moja kwa moja ng'ambo. Lakini kuna kampuni ambayo inajihusisha na usafirishaji wa vijana inaitwa ni Thabiti Food Company. Hapo basi mzee alikuwa akiita majina kwa ajili ya kuwagawia barua ili waweze kuelekea ng'ambo. Lakini bibi yake Mvera alipofika hapa ndani akashangaa, Mvera yuko wapi? Lakini alishangaa kuona barua ya kumwambia kwamba mimi nimeondoka zangu ng'ambo kujitafutia maisha, siwezi kuishi hapa kwa kuteseka kiasi hiki. Lakini Mvera yuko na rafiki yake Swaumu, ambapo Mvera alikuwa akinyong'onyeka sana kwa sababu yeye jina lake halipo. Hivyo basi marafiki zake wakawa wanamwambia kwamba utatulindia basi hawa wapenzi wetu ili wasije kunyakuliwa na wengine. Mvera basi baada ya muda akakutana na rafiki yake, ambapo wakati wanasalimiana basi Mvera aliweza kuchomoa passport pamoja na kila kitu cha huyo binti kama unavyoona hivyo. Binti mwenyewe hakujua kwamba kuna kitu amenyofolewa. Hivyo basi Mvera akawa ameungana na wale wengine waliopata zile barua. Wakati huku aliyenyofolewa zile bahasha, basi yeye akawa anawaaga wazazi wake kwamba na yeye basi aweze kwenda, lakini baba yake akamwambia kwamba tayari tushakula mahali tayari, hivyo basi ukishafika huko hakikisha unatutumia pesa ili niweze kurudisha hii mahali ambao tulikuwa tushakula. Wakati akijaribu kukagua vitu vyake, basi akashangaa kuviona havipo, hivyo akakimbia moja kwa moja kwenye basi ili aweze kutafuta vitu vyake. Lakini Mvera alikuwa tayari ashaingia ndani, na hapo basi alipofika wakamwambia kwamba utajaribu nafasi ijayo, hatuwezi kuanza kurudia rudia sasa hivi muda unaisha. Hivyo akawa anakimbia na kusema kwamba mimi nilijiandikisha na nimechaguliwa. Wakati huo basi mwamba mmoja pia akawa analia na yeye kwa machozi, kwa wangu umeniacha na mtoto. Hivyo basi baada ya safari waliweza kufika katika kampuni ya Mr. Sabit ambaye yuko hapo kwa ajili ya kuwatengenezea passport na kuweza kuwasafirisha ili waweze kujitafutia maisha. Na hapo alikuwa akiwakaribisha na kuambia kwamba basi mjisikie mko nyumbani, hapa tutachukua kama wiki moja ili kuandalia vitu vyenu vyote ili muweze kufika kula ambako mnakoenda vizuri kabisa. Hivyo na hapo wakaletwa sehemu ya kulala, basi wakawa wamepumzika kule ndani. Basi wakawa wanamwambia Mvera, umekumbuka ulichomfanyia Kanzo? Tukumbuke Kanzo ni yule aliyemnyang'anya ama aliyempokonya zile identity na kuwa nazo yeye. Basi leo kulikuwa na menu, ambapo wakati wa menu basi Mvera aliweza kumpatia ya mama yake na kumwambia kwamba na mimi nitafanikiwa kumpata mama yangu, ameshagaondoka miaka 15 iliyopita, na leo basi natamani sana niweze kumpata mama yangu. Hivyo Mr. Sabiti alipoiona ile picha akashangaa. Hapo hapo akamuita mwenyekiti akamwambia kwamba nishaga kukataza kutafuta watu wenye familia moja, kwa nini leo umetafuta mtu wenye familia moja kiasi kwamba huyu binti anatamtafuta mama yake? Lakini mwenyekiti akamwambia kwamba mimi wakati natafuta hawa watu sikuweza kabisa kutafuta wa familia moja, hivyo basi huyu mtu sijajua kaingiaje. Lakini mwenyekiti akapewa kibunda kasepa zake. Basi Mr. Sabiti akafika kwa mke wake na kumwambia kwamba kuna mtoto mmoja yuko hapa ndani anamtafuta mama yake. Kitu kibaya sana hiki wanachokifanya, kwa sababu hiki kitu hatupendi mtu akijue tunachokifanya. Basi leo asubuhi na mapema kabisa wafanyakazi wa Mr. Thabiti wamekuja mule ndani. Basi mmoja kati ya wale vijana akauliza kwamba na Chiriku yuko wapi? Lakini wafanyakazi wakamwambia kwamba mwenzenu aliomba kurudi nyumbani kwa sababu anatamani kwenda kuolewa, hivyo tulimrudisha usiku huo huo. Mvera akashangaa, kwa nini kitu kama hiki kimetokea? Hivyo wakati wanakula, Mvera akamuuliza kijana mmoja kwamba uliwaona wenzako kipindi usiku akitoka? Akasema kwamba Wao walipata visa zao usiku na wakaondoka, hivyo sikuona wakiwa wanaondoka, lakini visa zao zilikuja usiku na sikuweza kuwaona, kitu ambacho MVERA kilimuweka katika wakati mgumu, na akawa anafikiria zaidi, kwa nini hiki kitu kinatokea. Lakini wakati wanapata chakula, basi Sari akawa anapiga kelele, akawa anasema nimekosea, nimekosea sana, namuitaka mtoto wangu, kwa sababu kumbuka Sari aliondoka akimwacha mtoto wake mdogo kabisa ambaye alikuwa anamnyonyesha. Hivyo waliweza kumchukua na kumpeleka sehemu kusikojulikana. Hivyo basi leo hapa MVERA akamwona bosi na akawa anataka kumfuata. Akatokea yule mama akamuuliza kwamba unaenda wapi? Basi MVERA akamwambia kwamba anaenda msalani. Basi twende nikusindikize. Je, unawezaje kunisindikiza msalani? Siwezi kwenda peke yangu. Hivyo MVERA wakaondoka wote kwa pamoja kupelekwa msalani. Lakini alipofika kule msalani alimwambia kwamba hamna tishu. Hivyo alizichukua zile tishu na kuzitupa nje. Wakati yule aliyekuwa akimfuata basi akawa anamletea tishu nyingine. Baada ya kumletea tishu nyingine, basi MVERA akachomoka. Alipofika hapa basi kuna sauti alisikia. Alisikia sauti ya Mr. Sabiti akisema kwamba kwa nini mnashindwa kuweka dozi ya kutosha? Inakuwa kwaje mmoja wenu mmoja anaamka usiku? Basi sitaki kitu hilo irudie tena, na leo naomba muongeze dozi ya kutosha kabisa. Hiki kitu alikisikia MVERA, ambapo alishangaa sana. Lakini huko katika kijiji, wanakijiji walikuwa pia wakijaribu kujiuliza maswali. Kwa nini huyu Mr. Sabiti afikia hapa kijijini na anajaribu kuwatumia wazee ili kuweza kukamilisha mambo yake anayoyataka? Hiki kitu inatakiwa tuwe makini kabisa, kwa sababu watoto wetu wanaenda tu nje lakini hatuwaoni. Tunarudishwa tena katika kambi ya Mr. Sabiti, na leo basi kulikuwa na menyu. Kumbuka kwamba MVERA alisikia ile sauti ya kwamba leo dozi inatakiwa iongezwe. Basi yeye baada ya kumaliza kula aliweza kuja huku bafuni na kuweza kutapika chakula chote alichokula. Yaani kwamba anajua kabisa kwamba usiku huwa wanakuja kuchukuliwa. Basi leo usiku ulipofika, basi akaja akachukuliwa tena mwingine kama unavyoona hivyo. Kipindi anachukuliwa, basi MVERA alikuwa macho kwa sababu yeye ile dozi haikumuingia. Hivyo basi aliona mchakato mzima unaoendelea. Baada ya kumchukua, basi MVERA aliweza kuamka mdogo mdogo na kuweza kufuatilia kwamba ni nini kinachoendelea zaidi katika kampuni ya Mr. Sabiti Food. Hivyo aliweza kufuata mdogo mdogo kujua kwamba je, Thari anapelekwa wapi? Basi alifuata mdogo mdogo kama unavyoona hivyo mpaka pale alipofikishwa, na alichokiona basi kilikuwa ni cha kushangaza zaidi. Alishangaa kuona masanduku yameandikwa moyo, figo, maini. Kwa kweli MVERA alishangaa sana, kwa sababu alianza kupata wasiwasi zaidi, kwa nini wanazidi kupungua tu na hajui wanaelekea wapi. Lakini huku pia Mwamba yuko katika kiwanda chake hapa akijaribu kuuza viungo vya mwili, na hapo basi alikuwa akiona bei zinavyopanda kama hivyo. Leo huku basi wanakijiji walimfuata mwenyekiti na kumwambia wanataka watoto wao wawasikie kwa sauti. Hivyo mwenyekiti aliweza kuchomoka na kuja moja kwa moja kwa Mr. Thabiti na kumwambia ule ukweli kwamba wanakijiji kule wanataka wakuone wewe na wanataka video kabisa, hawataki tena picha pamoja na memo. Leo wanataka wasikie sauti za watoto wao ama video za watoto wao, kuwaona moja kwa moja.